Sawa, sasa leo tujifunze kitu kimoja ambacho ni muhimu sana.
No.
Tumejifunza introduction ambapo tulijifunza vitu kama vile market structure, tukajifunza market structure, tukajifunza pia candlestick anatomy, lakini pia tukajifunza masuala ya types za breakout, zile break of structure.
Eh, mm.
Tukajifunza na market phases, market phase. Vitu hivyo ni muhimu sana, vizingatie kila siku unapoingia kwenye market. Sasa leo
Sasa ile yenye ya maphase ilinishinda gisi ya kuiandika, ila mkichwa nilihifadhi kukichwa, nikasema muda yenye mtu anaona change of character ile CHoCH, manake ile njo impulse yetu. Muda yenye price narudia nyuma njo nini retracement au siyui ingine terme yenye ilikuwa na sema pale.
Kuna continuation, counter na hiyo impulse.
Manake ile continuation sababu si sina inafanya movement ya kisha kuhusu kazi sasa ulisema ndi iko sawa, lakini kwenye ningepashwa ajili makosa hayukosaki kwenye ningepashwa rekebesha mambo kama mambo.
Yeah, baada ya hichi kipindi nitapitia kazi yako tufanye marekebisho. Sawa, sasa tuendelee na kipindi cha leo ambacho ni leo tunataka tujifunze kitu kimoja muhimu sana ambacho
Sawa sawa, utakumbuka rekodi.
yes, nina rekodi hapo.
Mm.
Leo nataka tujifunze kitu kimoja ambacho ni kizuri sana, ni tujifunze the concept of liquidity. Sasa kwa nini tunajifunza the concept of liquidity? Kwa sababu kwenye trading tunaingia katika vita ya baina ya wauzaji na wanunuzi, yani buyers and sellers. Kwa hiyo ili kwenye hii vita tuone na sisi ni sehemu gani tunaweza tukapata cha kwetu, ni lazima tu understand hawa saikolojia ya hawa watu wawili, mnunuzi na muuzaji, buyers and sellers. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza hii topic ya liquidity, the concept of liquidity, kitu ambacho kipo ndani ya liquidity. Kwa hiyo hapa tutajifunza mambo ya liquidity process, liquidity nini na mambo kama hayo. Sawa?
Mm.
Sasa liquidity, utakaposikia tu neno liquidity kwenye market, elewa kabisa hizi ni buy and what and sell orders. Hizi ni order zile ambazo za watu wa buyers na watu wa sellers. Kwa hiyo utakaposikia liquidity, mtu anamaanisha either ni buyer au sell orders. Sasa liquidity process imeanzia katika kitu kinaitwa order flow. Sasa order flow ndio mwanzo wa hizi order ambazo tunakwenda kuzizungumzia. Yaani liquidity process imeanzia katika kitu kinaitwa order flow. Sasa order flow ni nini? Order flow Ni mazingira yanayotengenezwa na soko ili kurahisisha maamuzi sokoni. Sijui naelewa. Kwa hizi ni areas of liquidity ambazo tunaweza tukaita area of liquidity. Ukikutana na kitu mtu amekuandikia areas of liquidity, ni mazingira tu ya soko ambayo yanatengenezwa ili kurahisisha, sawa, kurahisisha maamuzi ya watu hawa wawili, buyers na what? Na sellers. Kwa ili sasa ujue kwamba now natakiwa kusell ama now natakiwa kubuy, unatakiwa kujua la hizi area of liquidity ambayo ndiyo order flow yenyewe, si ndio? Sasa ili order flow ikamilike, ndio tunatakiwa tupate ile process nzima ya liquidation.
Ndio.
Ili order flow ikamilike, yani order flow kukamilika, naposema order flow kukamilika manake kutengenezwa kwa haya mazingira ya area of liquidities hizi, au kwa namna nyingine unaweza ukasema POI, yani point of interest, si ndio? Ili haya mazingira yatengenezwe, ni lazima kitu kinachoitwa liquidation process, si ndio, itokee. Sasa liquidation process ni nini? Ndo pale tunapokutana na ile neno liquidity engineering. Sawa? Sasa kabla tujazungumza mambo ya liquidity engineering, in fact hayo mambo ya liquidity engineering tutakwenda kuyazungumza kwenye topic ya liquidity engineering kabisa. Kabla hatujazungumza mambo hayo ya liquidity engineering, nataka tujue concept, yani kwa nini inaitwa liquidity engineering. Sawa? Kwa nini inaitwa liquidity engineering? Ndo liquidity process yenyewe sasa. Sasa liquidity process yenyewe inakuwa katika mfumo gani? Mfumo ambao upo siku ile katika kipindi kilichopita ni kuambia kwamba mfumo uliopo ili liquidity process itokee ni lazima either buyers wawe wengi zaidi in order to sell au sellers wawe wengi zaidi in order to buy. Yaani inamaanisha hapa ni kitendo, naweza kusema ni action, ni kitendo cha buyers, yani market kutengeneza buyers wengi in order to sell, or market kutengeneza sellers wengi in order to buy. Sasa hii inaweza nikaielezea katika mfumo huu ufuatao. Ni kama vile unapokuwa na, siku ile nitoa mfano kwamba ukiwa na bidhaa yako unataka kuiuza, unaipeleka sokoni kuiuza. Ili uiuze kwa faida, ni lazima utafute soko lenye wanunuzi wengi ili uweze kuuza bidhaa yako. Sasa kile kitendo cha kutafuta hilo soko la hao wanunuzi wengi uwapate, hicho kitendo ndo tunakiita liquidity process, liquidation. Yaani unafanya liquidation. Au unapokuwa na uhitaji wa kitu, unataka kununua bidhaa, ni lazima uende sokoni au uende sehemu ambayo kuna wauzaji wengi, ili wewe sasa utafute muuzaji ambaye atakufeva wewe, atakupa labda bei iliyo rahisi kwako na utapata bidhaa ambayo ni bora, umeona, ili uweze kununua.
Sasa hicho kitendo cha wewe kwenda kutafuta hao wanunuzi ndo hapa tunachokizungumzia liquidity process, si ndio? Sasa the same concept, hiyo concept hiyo hiyo ilete sasa kwenye market, sasa huku ni soko letu sisi la trading. Hiyo hiyo inafanyika pia katika masoko haya kwamba ili uone price imepanda ni lazima sellers wawe liquidated ili tuweze kubuy, na ili uone soko limeshuka ni lazima buyers wawe liquidated ili tuweze kusell. Ndio maana unaona price inaenda na kushuka, inaenda na kushuka, inaenda na kushuka. Kwa nini? Kwa sababu price inapo buy, maana buyers wako in control. Sasa ili hawa buyers wawe na ile wanaita nini, kuwepo na order flow nzuri, ni lazima hawa buyers hawawezi wakawa wanauza tu wanauza tu. Itafika wakati labda wanunuzi wamepungua au walionunua wameisha, lazima pia watafute sellers wengine ili uweze kununua zaidi. Kwa hiyo ndio maana unakuta price inashuka, kutafuta tena sellers wengine, kutafuta order nyingine ili waweze kuuza, watatafuta tena order nyingine ili waweze kuuza, watatafuta tena order zingine ili waweze kuuza. Ndivyo price inavyoenda. Kwa hiyo huwezi tu kukuta price imeenda straight forward boom, lazima kuwe na liquidation kama hivyo. Sasa tumezungumza kuhusu order flow na tumesema kwamba liquidity ni buy and sell orders. Sasa hizi orders tunazoziona, hizi orders tunazoziona zinapatikana wapi? Zinapatikana wapi? Hizi orders tu zinapatikana maeneo gani katika soko? Kwenye uhalisia orders hizi zinapatikana katika maeneo ya masoko. Kwa mfano kama ukiwa na kitu unataka kuuza, inabidi uende masokoni huko ukauze. Kama ni dhahabu, lazima utatafute soko la dhahabu. Kama ni unauza zako mahindi, lazima ukatafute walaji waweze kununua. Kwa hiyo kuna masoko ambayo unakuta yako favored kabisa kwamba okay, there kule tunaweza tukapata hizi order. Sasa kwenye soko letu sisi huku kwenye chart tunapata wapi hizi orders?
Ndio.
Hizi orders zinakaa wapi? Sasa hizi orders ziko katika criteria mbili. Criteria namba moja zimekaa in form of limits. Limits kwa maana ya kwamba ni zile orders ambazo zinasubiriwa, tusemeje, ni kama vile mtu akitaka kubuy, kwa mfano kama hapa ni break of structure, mtu akitaka kubuy maana yake anakuwa ameset limit. Kwa mfano ana set limit kama hapa, ili price ije ichukue hizo order zake alafu endelee. Hizi ndio buy limits, si ndio? Kama ni sell limit, maana yake ana set labda limit yake kwamba okay, mimi nimeweka entry yangu hapo, nasubiri price ije ichukue order yangu iende. Hizi ndio limits, si ndio? Ehe. Kwa hizi
Manake hapo naweza ifananisha na mtu mwenye anaweza kuwa alinunua mihindi mu ile period yenye mihindi iko ya mingi, kisha anaiweka nasema mimi ndi nitakuya kuiuzisha muda yenye kuko ukame wa mihindi, manake pale bei itakuwa iko juu sana kuliko hii muda yenye tuko ndani.
Sahihi kabisa. Yaani hapo umemaliza kila kitu mzee wangu. Umeona bwana?
Hizi ndio zile limit orders, lakini pia hizi order pia zipo katika in form of stops. Hizi in form of stops maana yake ni pale unapokuta price labda ipo maeneo hivi, unataka labda kubuy, maana yake una set labda stop buy stop yako hapa, maana yake price itakapokuja hapa, maana yake unaunganisha nayo. Hizi ni zile order ambazo ziko njiani, yani unasubiri price ije ikukutane nayo na iendelee kwenda upande huo huo. Kwa mtu akiset kwa mfano buy stop hapa, maana yake price ikija inaendelea naye. Mtu akisell
Hapa sasa chenye naelewa ku hii stop ni kama vile mimi naweza niko hapa Kongo, niko nataka niende South Africa.
Yes.
Sasa niko na mwenzangu mwenye iko da. Ule mwenzangu mwenye iko da, kama mimi nitatoka kwenye base ya kituo cha basi hapa yenye naenda direct mpaka South Africa, ule mwenye iko da hatarudia huku, ataichungia kule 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 da, kisha tunaendelesha mwendo pamoja na venye tumetoka pamoja huku DRC. Ndio kisi naikamata hii.
Yes. Yes. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Sasa haya matabaka haya, hizi criteria hizi ndio zinazokamilisha liquidation process.
Sawa sawa, hapo tuko sawa sawa.
Sasa hizi orders hizi ndio zinazoenda sasa kutengeneza zile kitu kinaitwa highs and lows kwenye market. Kwa hiyo unaona hizi highs and lows ndo hizi order sasa ndo zinazotengeneza haya. Kwa hiyo ukiona kwa mfano ni bearish market, unaona kwamba ni bearish market inaenda chini, inaenda chini, alafu unakuta price inapanda juu, ni kwamba kuna limit orders ziliachwa, kwa hiyo market inaifuata zile limit orders ili kuendeleza market. Na ili kuendeleza market maanake kuna buy, kuna sell stops ambazo zimewekwa, stop orders ambazo ndio zinaenda kukamilishwa.
Ndio, ndio.
Na ili price, unaona price inarudi, maanake kuna buy, kuna sell limit ambazo ziliwekwa, price inazifuata, ndio maana unaona price inakuwa fluctuate.
Ndio maana haiendage saa vile mshale,
Ehe. Kwa
kwa sababu tukiwa kwenye soko inabidi watu wawili, kuko biashara vyenye tuko tunafanya, lakini ile biashara haitasegamia kumutu mmoja, inabidi watu wawili, ule wa kuuza ule wa kuuza na kununua.
Na kununua. Yes. Yes.
Ndiyo maana sasa hizo naweza nikasema ma scale stair.
Ehe, hizo ngazi.
Hizo okay, ngazi.
Sawa. Sawa. Sasa kwa mtazamo huo sasa tunaweza kusema sasa, baada ya kujifunza zote, kwa mtazamo huo sasa tunaweza kusema kwamba liquidation, sawa, liquidation inapatikana, inaweza kupatikana katika highs and lows za market, kwa maana ya kwamba hizi orders zinapatikana katika highs and lows za market. Kwa maana hiyo sasa tunapokuwa na market ya bullish kama hivi, humu kwenye highs na lows ndipo zinapatikana hizi orders. Humu kwenye highs and lows humu
Between high and low.
ndio zinapatikana hizo order zetu humu. Hata kama ni kwenye ile ranging, kwenye consolidation humu between equal highs na equal lows ndo kunapatikana hizo order zetu. Sijui umenielewa?
Sawa sawa, ndio.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ndiyo liquidity process. Na hata ukienda YouTube kuna mahali hii concept ambayo nimeielezea hapa kwamba hii action ya watu ili price sell na lazima watu watengeneze buyers wengi ili watu wa sell, na ili watu wa buy inatakiwa watu watengeneze sellers ili wa buy. Hii kuna watu ni kama vile nini? Ni kama vile ndo strategy yao wanaiita power of three. Power of three. Wengine wanaiita AMD. AMD. Unakuta watu hii ni strategy kabisa, watu wanafundishwa. Unakuta watu wanafundishwa power of three kwamba humu ndani kunakuwa na kitu kinaitwa accumulation, kunakuwa kuna kitu kinaitwa manipulation, alafu kunakuwa kuna kitu pia kinaitwa distribution. Ndio maana wanaita AMD distribution, kwa maana ya kwamba hii iko hivi, yani ili price is sell unakuta kuna accumulation, alafu ili price is sell sasa lazima i create nini? Buyers wengi. Kwa wana create buyers wengi ndo manipulation sasa, ili wa sell ndo kunakuwa ile distribution. Kwa wana manipulate buyers ili wa sell. Same applies kama ni kune kubuy, kunakuwa na accumulation alafu wana manipulate sellers ili wa sell. Na ndo hii power of three wanaita power of three, kwa maana ya kwamba AMD, accumulation, manipulation and distribution. Kwa hii ni strategy kabisa watu wanafundishwa, na ndo inaelezea vizuri sana liquidity process kama hivyo. Sijui umenielewa? Nafikiri hapo umenielewa vizuri sana, si ndio? Halo? Tuko pamoja? Halo? Tuko pamoja?